Katika hali ya kawaida, jamii ya sasa imekuwa na utaratibu wa kumtakia mtu heri ya kuzaliwa kwa kummwagia maji na kumwimbia, lakini kwa binti Happiness imekuwa tofauti baada ya kumwagiwa maji ya moto yaliyokuwa jikoni yakichemka kwa ajili ya kusonga ugali, na imemsababishia majeraha kiasi cha kushindwa kukaa.
Nilimwambia Grace leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ndo akawa ananimwagia maji. Kwanza niliingia mle ndani, nilipoingia mle ndani nikaingia humo nikakaa humo, bibi akaniambia nitoke nje, tutamharibia kitanda chake. Nikawa nimetoka, nilipokuwa nimetoka kwanza baba mdogo ndo akaniambia siku ya kuzaliwa inatakiwa mtoke mmwagiane maji. Ndo nikawa nimetoka nje. Nilipokuwa nimetoka nje ndo Grace akawa amenimwagia maji. Alipokuwa amenimwagia maji sasa nikawa narudi nyumbani kuja kuoga. Nikafika hapo ndo yule mvulana akanimwagia maji huku nikadondoka chini. Ndo nikaja huku nikamwambia bibi niangalie, ndo nikavua nguo nikakuta nimebabuka.
Mimi nilimwagia kwa sababu mimi nilikuwa na haraka, nilikuwa nataka kuchelewa, ndo nikamchota maji ya moto nikamwagia.
Wazazi wa watoto hao wamechukizwa na tukio hilo lililosababisha kuhatarisha afya na kumkosesha kufanya mitihani mtoto huyo. Wanaelezea tukio hilo.
Kukimbia kwenda kule wanacheka tu, aka nako kanafuata nyuma ako kadogo. Kufika kule kwa mwanangu hapo kwa wakulu, kumbe kuna wengine wako na wanamwandalia sijui maji ya uchafu ya nini.
Maji yalikuwa ya fugo, tumetenga fugo ili waje wakitoka kuoga waje wasonge ugali. Baada ya hapo mimi sasa sikujua kinachoendelea, niko chumbani, nani jiko nalo liko sebleni. Akachota maji ya moto akakimbia kutoka nje. Na hiyo sherehe waliokuwa wanafanya walikuwa ni jirani, sio mbali sana. Akafika yule nani aliyomwagiwa maji alikuwa amempa mgongo, ikabidi amwagie kwenye makalio.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe na mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo wamekiri kutokea kwa tukio hilo, huku akiwaasa wazazi kuwa waangalifu kwenye malezi na michezo hatarishi kwa usalama wa watoto.
Kwa hiyo mtoto ameungua, si sana, lakini ameshindwa na kuendelea na masomo, kufanya mtihani hii ya pre-mock. Sasa mtoto wa darasa la 4 hajui chochote, akaona wenzake wote wanamwagia maji, akaona na yeye kama anachelewa. Akaona naye anachelewa kwa sababu anaona kama ni zoezi la muhimu. Ndio maji yalikuwa kajirani kwake, maji ya moto, basi akamwagia.
Niombe kuwaomba wazazi wenzangu kwamba maeneo ambayo watoto wanachezea na namna ambavyo watoto wanacheza, basi kuwepo na ufuatiliaji wa kuona vijana hao wanachezea nini na wanachezaje. Tukiwaacha watoto peke yao, wanaanza kucheza, wanaanza kuchezea vitu mbalimbali ambavyo vingine ni hatari, basi itaendelea kuwa hivyo kama ambavyo imetokea kwa vijana wa mtaa wa Mkoani.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.